Tabibu Riziki Suleiman Inkia wa JKBRS International Ubungo Plaza Ground Floor. Leo ningeweza kuwaeleza machache maana halisi ya ugonjwa wa kisukari na kwa nini watu wanapata ugonjwa wa sukari. Maana halisi ya ugonjwa wa kisukari, naelewa fika watu hawaelewi ni kwa nini watu wanapata ugonjwa wa sukari na hawajui maana halisi ya ugonjwa wa sukari. Nakumbuka nilipokuwa mdogo niliambiwa na wazazi wangu kwamba sio tabia nzuri kulamba sukari. Nikawa nauliza wazazi wangu, kwani nikilamba sukari nitapata ugonjwa wa sukari? Wakawa wanasema hapana. Unaweza kutafsiri ugonjwa wa kisukari kwa tafsiri nyingi sana, lakini kwa tafsiri iliyozoeleka tunatafsiri ugonjwa wa kisukari ni kwamba ni kiwango cha sukari ambayo inaweza kutumika katika mwili wako. Tunaposema kwamba huyu ni mgonjwa wa kisukari, maana yake kwamba tumempima au amepima kwa ili kugundua kiwango cha sukari ambacho kiko katika damu. Na unatakiwa upime sukari mara mbili, ukiwa umekula na ukiwa hujala chochote. Ukiwa hujala chochote kwa masaa labda 8 au 12, ukapima sukari yako ukaikuta iko zaidi ya 7, wewe ni mgonjwa wa kisukari. Lakini haimaanishi kwamba unapima mara moja, hapana. Unatakiwa upime mara nyingi ndio utagundua kwamba mimi ni mgonjwa wa sukari, na endapo kama unakuta sukari imezidi zaidi ya 7. Kwa mfano, ukiwa hujala chochote, unapopima sukari yako ukaikuta iko zaidi ya 7, yaani wewe tunaweza kusema kwamba ni mgonjwa wa kisukari. Endapo tutakupima zaidi ya mara nyingi na sukari yako ikaendelea kusoma zaidi ya 7, tunaweza kusema wewe ni mgonjwa wa kisukari. Hatuwezi kusema wewe ni mgonjwa wa kisukari kwa kupima mara moja, never. Kitu kingine ni kwamba endapo tukikupima sukari au ukipima ukiwa umekula kitu au kifungua kinywa, chakula cha mchana, tunaweza kusema kwamba umepima kipimo cha random glucose, blood glucose kwenye mwili wako. Endapo ukipima kipimo hicho ukiwa umekula, sukari yako inaweza kusoma 11.1, na hapo unaweza kurudia kupima mara nyingi. Ukipima tena mara kwa mara na ikarudia kusoma 11.1, ina maana wewe tayari ni mgonjwa wa kisukari. Kwa hiyo unapopima sukari unatakiwa ujiulize kwamba nimekula au sijala. Upime mara mbili tofauti tofauti na uwe na tabia ya kupima hivyo asubuhi na usiku. Lakini pia wengine wanaweza kutafsiri ugonjwa wa kisukari kwa kutumia kipimo ambacho Globin A1C. Hiki ni kipimo cha sukari ambacho kinaweza kugundua au kubaini sukari imeleta uharibifu gani katika chembe nyekundu. Shirika la America Diabetes linashauri kwamba wagonjwa wengi watumie kipimo hiki cha sukari, lakini tunagundua kwamba kipimo hiki hakipo sehemu nyingi katika mahospitalini kwetu. Lakini kipimo cha A1 Globin C ni kipimo ambacho ni kizuri sana, na ukipima ukakuta 6.5 au zaidi, tunaeleza kwamba wewe ni mtu ambaye unatarajia kupata ugonjwa wa sukari. Tunaona hizo tafsiri zote ni ngumu na ni tafsiri za kimaabara. Kwa hiyo watu wanaweza kujiuliza kwamba haya mambo ambayo tunayoeleza ni mambo ambayo ni ya kimaabara au ni mambo ambayo mpaka watu waende shule. Mimi huwa napenda kuwaeleza watu kwa sababu mimi ni tabibu. Ugonjwa wa kisukari ni ile hali ambayo mwili unadumaa, mwili unachakaa, mwili unashindwa kuratibu au kutumia vizuri sukari na vyakula vya wanga. Kwa hiyo mwili unapochakaa au mwili unapodumaa, ule udumavu ndani ya mwili unajieleza kwa kugomea vyakula vya wanga na sukari. Kwa hiyo unapokuwa Na ugonjwa wa sukari, yani sukari inapokuwa juu, maanake mwili wake unakuwa umedumaa, na mwili wako unakuwa umedumaa kwa kujidhihirisha sukari kupanda kwenye damu. Kwa hiyo tunaweza kugunduaje mwili wako umegomea vyakula vya wanga? Kuna dalili za awali kabisa, yani dalili za kwanza. Na dalili kubwa zaidi ni mtu kukimbia mara kwa mara uani, yani kwenda kukojoa mara kwa mara, kiu, kuongezeka uzito, kuchoka mwili. Lakini pia kuna dalili za awali kabisa, yani kuonyesha dalili za kutostahimili kutumia vyakula vya sukari. Yani dalili ya kwanza ni uzito uliokithiri, kuwa na kitambi. Ukiwa na kitambi, yani ni kwamba mwili unajieleza umeanza kugomea vyakula vya wanga. Tafsiri ya kisukari ni kwamba mwili unashindwa kufanya kazi unapokula wanga au unapokula vyakula vya sukari. Kwa hiyo watu wanatakiwa kuwa makini sana unapoona dalili hizo, kwa sababu unaweza kupata tatizo la usugu. Ni tatizo ambalo ni la usugu ambalo umeshaanza kuingia katika mwili wako. Unakuwa na kitambi. Ukishaanza kuwa na kitambi na hukuwa nacho, ujue kwamba mwili wako umeanza kugomea vyakula vya sukari. Kitu kingine ni uchovu. Watu wengi wanapoanza kupata sukari wanaanza kulalamika uchovu. Unasikia uchovu, uchovu, yani chronic fatigue. Unashangaa, mimi sijafanya kazi lakini mbona mwili wangu unaniuma. Nyingine, kuna watu ambao wanatokewa na weusi shingoni au kupata vipele au kujikuna au viotea vingine ambavyo vinaota kama vinyama fulani ambavyo vinaitwa skin touch. Hizo ni dalili za kwamba mwili wako umeanza kuonyesha usugu wa kutumia vyakula vya wanga na sukari. Dalili nyingine ni upungufu wa nguvu za kiume. Unaambiwa nguvu za kiume zinapoanza kupungua, wewe ni mgonjwa wa kisukari au ni mtarajiwa wa ugonjwa wa kisukari. Tunaona watu wengi wanakimbilia kupima na unakuta wengine hawana, wanaanza kusema mimi nimepima sukari lakini sina sukari. Lakini baada ya muda unakuta anapata ugonjwa wa kisukari. Kuna wengine ambao wanapata hormonal imbalance, wanaanza vyakula vya wanga vinaanza kugoma kufanya kazi vizuri katika mwili, unapata ulemavu, au mwingine unakuta maumbile yako, haswa kwa mwanaume, maumbile yako ya siri kuwa maumbile madogo, yani yanaanza kupungua. Hiyo inatokea kwa mwanamke na mwanamke. Wengine wanaweza kupata maumivu makali wakati wa hedhi, na pia inamfanya mwanamke asipate ujauzito au kusikia hamu pia ya ndoa. Kwa hiyo kuna dalili nyingi sana. Kwa hiyo dalili za mwisho ya kwamba mwili umeanza kugomea tatizo la sukari, kiu ya mara kwa mara. Hizo ni dalili za mwisho kabisa, kuongezeka uzito kwa kasi sana, kukojoa sana. Kwa hiyo tunaona kwamba ni lazima tuwe makini na afya zetu. Kwa sababu gani? Afya ni mtaji. Usipokuwa makini, unaweza kuja kuzalisha tatizo lingine likubwa ambalo lingeweza kuponeka au kwenda hospitali mapema ukapata tiba ukapona. Tunaelewa sukari ikishaingia mwilini ni kazi sana kuja kuitoa. Na wanasema hivyo kwa sababu gani? Mwili wako, zile kinga za mwili zinakuwa zimepungua, na kinga za mwili zikipungua ni rahisi sana magonjwa kukuattack. Kwa hiyo tunakushauri sana sana utumie madini ya zinki, vitamin C, na kama unashindwa basi kuna watu wengine ni wavivu kutengeneza au hawawezi kutengeneza vizuri kwa jinsi ambavyo inapaswa, basi njoo ofisini kwetu, tumekuandalia dawa ambayo inaitwa Zincof. Hii ni vitamin, ina madini ya calcium, ina zinki, vitamin C, vitamin D. Njoo ofisini kwetu hapo Ubungo Plaza au tupigie simu, tutakupatia dawa. Pia kuna dawa nyingine ambayo inaitwa Immuno Booster. Hii ni dawa ambayo inapandisha CD4.
Na hata ukiitumia utaona kama una sumu nyingi mwilini, pia utaenda chooni mara kwa mara, kwa sababu hii Immune Booster inatoa pia zile sumu sumu ambazo ziko mwilini kwa kushirikiana na Life. Kama umemeza dawa muda mrefu ukapata sumu ambazo ziko ndani ya mwili wako, basi ujue kwamba Life inaondoa hiyo sumu ambayo tayari imeshaingia katika mwili wako. Tuna dawa mbalimbali. Kwa hiyo fika ofisini kwetu Ubungo Plaza kwa ushauri zaidi. Kinga ni bora. Kinga ni bora ndugu zangu kuliko tiba. Sasa hivi tunapambana sana sana na janga la Corona na tunatakiwa kuchukua tahadhari jinsi ambavyo tunaelekezwa na wataalamu wa afya. Tunaona watu wengi wanafanya mzaha, watu wengi wanabeza au wanawabeza viongozi wetu. Kiongozi anaweza akasema jambo fulani, lakini watu wanalichukulia ndivyo sivyo. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, tujifunzeni kufikiria mbele zaidi. Wale ambao wanatuambia au kiongozi wetu au rais au Wizara ya Afya inapotamka kitu, wao wameona, kwa sababu ni watu ambao wanafanya research sana. Wao wameona kabla yetu sisi. Kwa hiyo tujifunze, kama unashindwa kulipokea lile jambo, basi lipokee ukafanya research. Tunajua Watanzania wengi sisi ni wavivu kusoma, basi tusiwe wavivu kusoma na pia tusiwe wavivu kusikia. Kwa kumalizia basi, nitawaletea vipindi kuelimishana. Wote hatujui, wote tunajifunza. Kwa hiyo nitakuwa nawaletea vipindi niweze kuwaelimisha jinsi ya kutumia dawa za asili. Kuna watu wanatumia pia dawa asili ndivyo sivyo. Karibuni ofisini kwetu Ubungo Plaza ground floor. Tuko tayari kuwasikiliza na tuko tayari kuwahudumia. Usisahau kutumia Life. Life ni mkombozi wa familia yako, kuanzia baba, mama mpaka watoto, wazee. Tumia Life, utaona mabadiliko makubwa katika mwili wako. Karibu ofisini kwetu Ubungo Plaza au tupigie simu kwa namba ambazo zinapita chini. Usisahau kutumia Life kwa sababu Life ni mkombozi wa afya yako. Life ni zawadi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Tunajua Mwenyezi Mungu ametupa miti mingi, na hii miti ilikuwepo kabla ya Adam na Hawa. Mwenyezi Mungu alianza kututengenezea dawa, lakini sisi tumekuwa tukidharau ile miti na kupenda vya wazungu zaidi, lakini miti ilikuwepo kabla ya wazungu. Endelea kutumia Life. Karibuni ofisini kwetu Ubungo Plaza ground floor kwa maelezo zaidi.